Kwa majina naitwa Mwika Ngiri, kwa wengi nafahamika kama David, na mimi ni mwanasiasa chipukizi. Lakini katika mambo ya ugatuzi, naweza sema kwamba kidogo nimebobea. Na ninatafuta kiti cha senator wa Meru County mwaka wa 2022, ambayo imebakisha less than 2 years. Na mimi nikiwa kama kijana, kuna watu wengi sana wamechanganyikiwa. Mbona nianzie kiti cha senator, nisianzie MCA ama MP ama nominations, nini nini? Lakini ningetaka niseme kwamba kujiamini ni jambo la maana, na kuna yale maono na kuna lile azimio ambalo niko nalo wakati ambapo natafuta kiti cha Senator wa Meru, na sijaanza na nafasi zinginezo. Kinyume na vile wengi wanavyoweza dhani kwamba wengi wetu ambao tunatafuta viti vya kisiasa kwamba tumeingia kutafuta nafasi za ajira. Ningetaka kwanza nikashifu hayo maneno na niseme kwamba baadhi yetu tuko na vyeti nadhifu sana ambavyo tunaweza pata nafasi mzuri mzuri katika serikali. Lakini kwangu mimi niangazie katika upande wangu, ningetaka kwanza kusema wakati ugatuzi ulipokuja, ama when the devolution was introduced by the 2010 constitution, it was a good thing that we expected very sweet fruition. Na mpaka kwa mahali tumefika, huenda nisilaumu sana serikali za county vile ambavyo zimeweza kuendelea kutekeleza wajibu wake na utekelezaji wa ugatuzi. Ziko changamoto nyingi sana ambazo zimetokea, pesa kuchelewa, corruption, duplication of resources, the oversight has not been done. There is no complete total transfer of functions from the national government to the county government, confusion of the functions between the national government and the county government. The health sector has been derailed by the delay of disbursement of the monies meant for the counties and other things. So with the devolution, with its 8 years, it has been a success, and we have seen counties working. We have seen in some counties they have tried to improve the health system. Here in Meru also, I cannot complain much because I can see, with the little allocation that we have been getting from the national government, much has been done. We cannot compare Meru County with the other counties that have greater allocation. Na on the other side, the number of people in those counties is small compared to Meru County. So ikikuja Meru County, in real sense, we need much compared to counties like Kilifi, Lamu, Isiolo, and the other counties. And it's due to this reason we were recommending through the BBI that we need now to introduce the system of one man, one vote, one shillings. Ndio our region basi isiendelee kubaki nyuma wakati maeneo mengine yanaendelea kuendelea. So, Wakenya wengi, kile wanachohitaji ni wanataka kuona the returns, ama wanataka kuona zile pesa, wanataka kuona the allocation, which is their tax, kwamba inafanya kazi. And of the things that have affected devolution also is the recurrent and the administrative cost, which is so high, and this need to be revised. Kama pale bunge la Senate, 2022 kuendelea mbele, sisi tutakuwa tunapitisha mswada, haitakuwa inahitaji kwenda katika National Assembly, itakuwa inapita direct to the, itakuwa inaenda to the president and assented. Ikiwekelewa ile sahihi, inakuwa mswada. So hii ni mojawapo ya ile mswada ambayo mimi nitaweza kushirikiana na maseneta wengine tuweze kutafuta suluhu katika kupunguza hii gharama ya ama the administrative cost and the recurrent expenditure within our counties, ndio pesa mingi iweze kubaki kwa upande wa executive, iende kwa mwananchi ikamfanyie kazi. Katika hii BBI ambayo tunayo kwa sasa, ambayo naona itapita, ningetaka kusema ya kwamba masuala ambayo tutayaangazia sana haswa kutoka 2022 ama katika hiyo serikali ingine itakuwa, na kwa bahati kubwa sana ya Mungu, watu wa Meru mko na bahati kwamba mimi nitakuwa senator wa Meru hiyo wakati, na yule mwingine ambaye mtachagua akiwa senator mwanamke, ni ombi langu kwamba tutaweza kufanya kazi kwa ushirikiano na katika umoja na viongozi wote, na tutakuwa tunapeleka kama ni mswada, tutakuwa tunapeleka pale katika bunge la Senate, tunahakikisha imeweza kupita. So one thing that tunataka kuhakikisha tumeangazia kama the next government, whereby I will be the next senator, we want to ensure total complete transfer of functions from the national government to the county government. This will avoid the duplication of resources and also will reduce on administrative cost, whereby hii pesa ilikuwa inatumika pale Nairobi, inatumika katika kurun the same ministry, na ikikuja hapa, the same duplicated function iko county na iko pale Nairobi. So in other words, hii ni pesa inatumika Nairobi na inatumika, for example, hapa Meru. These are the things, or these are the loopholes we are trying to avoid. And I will make sure we have come with a remedy of ensuring this, if the BBI will not sort out this. We want to ensure that we as the Senate, because I'll be sitting there, we will ensure that the allocation will be guided by a very simple process characterized with equality and equity also. Ndio umesikia nikitaja one man, one vote, one shillings. Si unajua nimetoka Mount Kenya. So the other thing, kwa sababu nitakuwa pale katika Seneti, lazima tuhakikishe jambo la oversight, kwa sababu hiyo ni kazi ya senator, that the oversight of funds intended to the counties imefuatiliwa. We have the county assembly. Mimi nitakuwa nakuja pale katika county assembly ya Meru, ninatoa my statement, ninawaongelesha the state of the county, ndio pia I empower them in doing the oversight, kwa sababu pia nitakuwa nawalinda na Kuwasaidia kuhakikisha kwamba county assembly it's very independent, haiingiliwi na the executive, ili tuwe na pesa mingi katika kaunti yetu ama kaunti zetu na tuwe na pesa ya kufanya kazi. There is county collection ama there is money which is collected by the county. We will ensure, it's our duty as senators, tutahakikisha that there is transparency and that collected money is well managed. Nataka kuongea kwa haraka. The other thing, we will create an incentive for a very transparent generation of resources by the counties. So in this manner, CRA ama the Commission on Revenue Allocation will be able to assess what counties are collecting. When I talk of counties, I talk of Meru. So ile pesa itakuwa tunakusanya hapa Meru, we have also an obligation to double that money, kwa sababu hiyo pesa imekuwa ikipotelea katika mikono ya matapeli wachache. Tutaifuatilia. Mimi kama seneta, tutawatia MCAs wetu moyo, tutawapea powers, ama tutawapea ile moyo wa kuweza na ile that spirit ya kufanya oversight, kuhakikisha hiyo pesa imeweza kufuatiliwa kwa utaratibu. Jambo lingine la maana, kuna hii transition of power or leadership. Huyu gavana ndiye alikuwa gavana kwa hiki kipindi, na gavana mwingine amekuja. Kama tuseme for example, Gavana Kiraitu Murungi, kuna zile miradi ama ile miradi ambayo kwa sasa ameanzisha. Kwa bahati mbaya ameng'atuliwa na gavana mwingine ameingia. So, huyu gavana mwingine akiingia, tunataka kuifanya sheria. Na we must pass that one even through the county assembly and even to the Senate. Tutaipitisha. I will initiate that motion. I will initiate personally. I will personally initiate that motion. Kwamba kama huyu gavana amechukua hatamu mpya ama amechukua uongozi akiwa mpya, na kuna miradi the former governor alikuwa ameanzisha, the county assembly should not approve the budget kama that budget is not meant to go and complete those projects that were initiated by the first or former governor. So this will avoid misuse and misappropriation of resources. Kama gavana alikuwa ameanzisha hospitali, hatutaruhusu gavana aende aanzishe another, kama ni maternity wing ama another ward wing in that particular ward or that particular sub-county, aanzishe mradi mwingine kama ule mradi haujakamilika. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hii miradi yote ina wanufai ama ni ya kuwanufaisha wananchi. Ule mradi wa first governor na the incumbent governor ni ya kunufaisha wananchi. So, ndio tutahakikisha kwamba kama ni kisima kimechimbwa, Na maybe solar haifanyi, inahitaji maintenance. We will not accept the governor aanzishe kisima, another borehole in that area or anywhere within that sub-county kama ile borehole haijafanyiwa maintenance. Kama ni hizi mamulika mwizi zinawekwa that they are erecting in towns, kama kunayo inahitaji, let's say, maintenance and repair, hatutakubali iwekwe ingine, lazima ile kwanza ifanyiwe repair. Ndio sasa tuache kuwaste hii pesa. What do I mean in simple? I mean, tukiwa kule Nairobi kama senators, tutahakikisha kwamba ile pesa inakuja katika county, tumeangalia, we have total access to all stalled project. So the priority will be completion of all stalled project, ndio upewe pesa zingine. The pending bills, mimi naenda Nairobi kuwatafutia Wameru pesa. Tutahakikisha pending bills are settled before any allocation. These are the motions zenye nitapeleka katika Senate. I am happy that hii miswada haitakuwa inaenda katika mbunge. That is as per the BBI. So hii miswada itakuwa inaenda direct to the president, inakuwa assented to a nini, to a law. So tuhakikishe kwamba pending bills zimekuwa settled before releasing monies to the counties. How can that one be achieved? Kwanza, we must talk of independence of the county assembly. We must talk of these political alignments and hizi vitu zingine zingine. So we reduce the temperatures of politics within the counties, within the county. We will try to reduce that one. We have the Ward Development Fund. So for Ward Development Fund, the constitution has not stipulated that one, has not clearly, not even clearly, has not even mentioned about that one. So hatutaki mahali ambapo MCAs kazi yao ni just only legislation, because they are the representatives of the people at the ward level. We want them to have kanyamu, ka resources, kakitu, ili pia wawe na that direct touch to the commoners. We will work closely as leaders, as I said, with the governor mwenye atakuwa, kuwe na more allocation to the ward level, ndio watu wetu tuweze kuwasaidia ama kuwasaidia. Okay. Another thing, because I talked about the duplication of resources, I have talked about the need to stop the abandonment of incomplete projects with each change of county administration. And I have said that the counties should not release money to the counties or to the new governors if they are not ready to complete the incomplete project of the former or the previous county administration. And I think by so doing, then we have a very successful counties and devolution at large. Let me talk about the public participation. We will ensure that public participation is done effectively to ensure that people at the grassroots level, they are initiating or they are proposing their priorities, kuliko kuwe MCAs ama the governor ndio pia peke yake anaenda ana dictate what should be done, what should be kupelekwa kule mashinani. Then let people have the say. Let people have the say through public participation. So what do I have to say? Because I've talked about strengthening public participation and our people doesn't know what public participation means. I mean, lazima tuachane na this culture of people ama leaders, wakati kuna public participation wanaenda kupea watu 200 200 ndio wakuje wapitishe ile miswada, MC, not miswada, zile project ambazo MCA mwenyewe ametaja. Hiyo ni kurudisha watu wetu nyuma. Wacha watu wenyewe wajiamulie ni nini their priority. Huenda mimi kama nikiwa MCA, for example, nafikiria kuweka taa is what will give me political mileage, lakini iwe watu wa hiyo eneo kile wako na shida nacho sana ni bursaries, ama kama ni the tangible maendeleo, iwe ni barabara kidogo ndio wanataka ifanyiwe good funding. So by so doing, by doing the public participation, so watu wataweza kujieleza, kujiwakilisha wenyewe moja kwa moja, waseme sisi hapa tunahitaji maternity, sisi hapa tutafutie daktari mwingine akuje katika hiyo hospitali. Those are the things that we want to do, and I am very determined that as the Senator of Meru County, I will push for these things to happen. There's a need also to strengthen the office of the Auditor General, and we said that wale wanajua, I talked about devolving the office of the Auditor General and the Controller of Budget, isiwe counties wana struggle kuenda kutafutana na the Controller of Budget, the Auditor General. So with this, we need these things to be done at the county level. Na mambo mengi yenye inaweza ku sabotage or to sabotage, to jeopardize devolution. These are the things that we can look for solution, for the remedy, for the alternative means of handling them kuliko siasa mingi. Finally, I think with the help of the County Assembly and the Senate and the Office of the Controller of Budget to assess, to verify and confirm that the released monies has been applied to the same purposes before the release of the next tranche will be a vital thing. Very, very vital. Very vital. Kwamba tuangalie kama ile pesa ilikuja katika county imetumika sawa sawa before releasing pesa nyingine. And I think we'll go the right way. Kitu ingine ambacho nataka niseme ambacho ni cha muhimu ni kwamba kazi kubwa ya Senate ni kuangalia masilahi ya counties na kulinda serikali za county. Na niko tayari kufanya hivyo, niko tayari kulinda county yangu ya Meru, niko tayari kufanyia wananchi wa Meru kazi kidogo kidogo ile katiba imenipea. Lakini haimaanishi kwamba mimi kuwa senator siwezi fanya any other thing other than the function that the constitution has given me. I have also to lobby, to lobby. Naweza niende ni kama senator, unajua senator ni mtu mkubwa. Tutashirikiana na senator, huyo senator ambaye ni upande wa kina mama, Nishirikiane na MCAs, nishirikiane na wabunge, ndio tuhakikishe kwamba we have a thriving county. Na mimi nimesema kwamba sina shida na mtu yeyote, sina shida na governor, sina shida na MCAs, MPs. Mimi kusema kweli, sijapigana na mtu yeyote. Hata hapa Igembe South, tunajua mzuri sana. We have people who want to be MPs, lakini tuko na MP, na hiyo siasa niliweka kando. Hata kwa my ward, Kiegoi Antubochiu ward, siasa ya MCA, mi niliweka kando, sitaki kujua. Hata siasa ya governor, sitaki kujua. Kwa sababu mimi kazi yangu kama senator nitaitekeleza. Hata mkinipea gavana yule mtanipea, nitaitekeleza. Lakini cha muhimu ni tuelewe kwamba sisi kama viongozi tunalo jukumu la kushirikiana, kutetea watu wetu na kuwafanyia kazi. Na nitakapochukua seneta wa Meru, kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu, watu wa Meru, nitaunganisha viongozi wote pamoja. Na ninaomba viongozi wa Meru wasiseme, "Huyu senator ni mtoto sana." Hapana. Hapana. Sawa, kimiaka mimi ni mtoto, lakini huenda katika tajriba ya uongozi, hata kama sijakuwa katika uongozi wa siasa, nimeongoza. I have been leading the private and even some public companies. To those who knows me closely, I am a serious finance consultant to one of the leading companies in Meru. So, miaka isiwe a blocking barrier ya kuunganisha watu wa Meru. So, nitawaweka viongozi wote pamoja na tutaongea na lugha moja na tutashirikiana, na tukienda kama ni Nairobi, tutakuwa tunaenda na lugha moja kwamba sisi tumechaguliwa na watu wa Meru na tunaenda kuwafanyia kazi. So, ni ombi langu jioni ya leo, niombe viongozi wote wa Meru ambao wamechaguliwa kwa kura na hata wale wamenominatiwa, wale wanatafuta viti ya uongozi, viongozi wa kanisa, kina mama, kina baba, ndugu zangu na kila mtu, tafadhali mnishike mkono, kwa sababu I have a dream, but I cannot achieve this dream nikiwa, if I will not execute the dream that I have. And the way I can execute this dream ni vile nimejitoa kutafuta senator wa Meru. Na mimi nitazunguka Meru yote nikitafuta uungwaji mkono ndio nichukue senator wa Meru, tufanyie watu wetu wa Meru kazi na to improve their lives. So, yapo mengi tunaweza zungumza, na niwahakikishie kwamba I am very productive. Kwa kifupi, with the devolution, we can achieve much as a county and even as a country. So, 2022 nitakuja, nitatafuta senator wa Meru, na tafadhali mnishike mkono, mnisupport kama mtoto yenu, mniunge mkono, ndio tuweze kufika mbali. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuzidi kuombeana, tuvae mask, tu sanitize, to keep social distance. Mungu atupe uhai, atupe neema yake, ndio tuweze kukaa kwa amani. Shalom, shalom.